Una fursa kubwa sana ya kutokomeza ugonjwa wa kisukari kama utazingatia huu ushauri ambao nimekuwa nikiwapa watu wengi na umewasaidia kuhakikisha tatizo lao linakuwa reversed, linaondoka na wanaondoka kwenye utegemezi wa dawa. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukione ndio kipaumbele cha kwanza ni kwamba tiba haipo kwenye kidonge, haipo kwenye mzizi, haipo kwenye sindano wala kamiti shamba fulani hivi. Hivyo vitu vinakuja kama visaidizi. Kitu kinachoanza ni namna unavyoulisha mwili wako. Gari ambalo linafanyiwa service ya mamilioni, lakini injini inawekewa mafuta machafu au mafuta yasiyoendana na injini, hilo gari litakufa tu. Wewe una upinzani wa insulin, seli za mwili wako haziwezi kutumia vizuri sukari. Kama utaendelea kula vyakula hivi ambavyo unaendelea kula mikate, unaendelea kula ugali wa dona, unaendelea kula mihogo, unaendelea kuloweka nafaka ili upunguze sukari ukijiona uko salama, basi unaulisha mwili wako mafuta machafu. Ni kama gari, unailisha injini mafuta machafu, utaanza kujiangamiza taratibu. Lakini kama utabadilisha ukaanza kutumia mafuta ambayo yanaweza yakatumiwa na mwili wako, chakula kinachoweza kutumiwa na mwili wako vizuri, basi hizo service za virutubisho vizuri za mitishamba unazotumia, za dawa unazotumia, zitaleta matokeo mazuri kwenye kukuondolea zile kero, zile ganzi, kuongeza uwezo wa mwili kujitibia wenyewe, kuondoa sumu za madawa, kuondoa sumu za vyakula, kuhakikisha zile inflammations, ganzi, miguu kuchomachoma zinaondoka, kwa sababu dawa ni kama kupeleka gari service, virutubisho ni kama kupeleka gari service. Ni muhimu sana, lakini sio mbadala wa kuweka mafuta mabaya, mafuta yasiyoendana na gari lako. Gari linatumia injini ya petroli, wewe unatumia mafuta ya dizeli, utaua hilo gari. Mfumo wa mwili kwa mgonjwa wa kisukari kwenye utumiaji wa sukari, huo mfumo umeharibika, glucose fuel haiko vizuri tena. Kwa hiyo kama unaendelea kuitumia kwa vile umeizoea, kwa vile vyakula vyake vinapatikana, unajimaliza mwenyewe, wakati matumaini ni makubwa kwamba tatizo linaweza likaondoka ukibadilisha tabia tu. Kwa kama campaign manager wa Tokomeza Kisukari Programs au Tokomeza Kisukari Movement, nakwambia kabisa, badilisha tabia, acha kuaga mapambano, acha kukata tamaa, badilisha tabia, ugonjwa wa kisukari unaweza kuwa reversed. Comment neno movement hapo.